Ukiota ndoto unanyonyesha na huna mtoto, maana yake nini? Kuna rafiki kauliza. Okay, cha kwanza lazima ufahamu swala la kuota umejifungua mtoto lina engo tofauti. Okay? Yes, kwa mfano unaweza ukaota ndoto umejifungua mtoto labda hata mzungu, okay? Inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho kipo connected kwenye hatima yako na ni international, ni cha kimataifa. Inaweza kuwa ndo biashara, ndo maana hata mimba prophetically ni kitu fulani ambacho kimekaribia kuzaliwa. Inaweza ikawa kinataka kuzaliwa biashara, huduma au chochote kwenye maisha yako, ndoa. Okay? So ukiona umejifungua mtoto, maana hiyo biashara sasa tayari iko tayari, unatakiwa kuchukua hatua. Okay? Lakini hiyo hiyo ndoto ya kwamba umejifungua mtoto, kama itaonekana yule mtoto sio wa kawaida kwa mfano, sawa, maana yake inamaanisha nini? Kwa mfano sio wa kawaida, yani unajifungua alafu anakula, anaongea, au ana meno, okay, au kanatembea, kana kupiga na kofi, au kanaongea na wewe kana kubishia. Yes, okay. Hiyo inamaanisha kwamba sio ndoto nzuri. Inaweza ikawa ni mtoto wa kipepo, na hiyo ni alama ya kwamba kuna jini mahaba umefunga nalo ndoa, una mahusiano nalo kwenye ulimwengu wa roho. Okay? So kuota unanyonyesha pia inategemeana na huyo mtoto unayemnyonyesha. Kuna mwingine ataota anamnyonyesha mtoto ana meno au anamng'ata wakati ananyonyesha, na hii mara nyingi inapelekea matatizo. Akikung'ata, wengi sana wanasumbuliwa na maumivu kwenye matiti kwa sababu waling'atwa kwenye ndoto na vile vitoto vya kipepo. Okay? So kama tu ni mtoto tu ananyonya kawaida, lazima urudi nyuma uangalie, je, umewahi kuota umelala na mtu humjui? Yaani unafanya mapenzi kwenye ndoto, labda umeota huko baharini, umeota ndoto zingine ambazo zinaonyesha majini, au umeota upo kwenye nyumba na mwanaume ambaye ni mume wako, sawa, labda nyumba ya baharini etc. Kama umewahi kuota hizo ndoto, maana yake na hii ndoto ni conclusion. Huwezi uka conclude ukasema kwa sababu umeota ananyonyesha, unanyonyesha mtoto basi ni biashara mpya au ni kazi mpya, ni huduma mpya. No, ukiona hizo ndoto zingine zinaonyesha ni majini mahaba, unaweza ukasoma hiyo, kuna video niliweka hapa ya dalili zote za majini mahaba. Maana yake ni nini? Maana yake sio ndoto nzuri. So hii ya kunyonyesha na una mtoto inaweza pia ikiwa inamaanisha labda kuna mtoto anakuja, depending kwamba hujawahi kuota hizo ndoto zingine za majini mahaba. Sawa, mtoto wa Mungu, lazima ujue jini mahaba likimuoa mtu linafuata series. Yaani kani sawa, uliolewa, ukalala, ukapewa mimba, ukajifungua. Sijui umenielewa mpaka hapo. Linafuata hizo series kwa sababu ni ndoa kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kama ndoa tu hizi za ulimwengu wa mwili huku. Okay? So lazima uangalie kwenye hizo engo. Nadhani nitakuwa nimemjibu vizuri.